Vipi, nimekuchelewesha sana?
Yaani nimekaa mpaka nimechoka, nimesimama penyewe nitaka niondoke zangu nyumbani ndio umetokea.
Hamna, nilikuwa natafuta ndoo. Ndoo zote jana zilijazwa maji. Kwa hiyo ndio nilikuwa natafuta ambayo haina maji. Haya, tuondoke. Ila shughuli yangu subiri kwanza. Ile jana wakati naenda dukani nimekuta wakawa wanauza gengeni pale wamebeba mashuka ya mtumba. Kwani sasa hivi wanafanya biashara hiyo?
Sijajua kwa kweli shoga yangu, maana mwenyewe hata sijui. Naona sasa hivi tu duka genge lao pale limefungwa, hata sielewi. Na wewe unavyosema beba ameshika mkimasai, inawezekana kwa anauza, maana wale wakaka achapa kazi kwa kweli na asifia.
Shoga yangu, katika pita pita zangu kusakanya sakanya kwangu nimepajua napoishi Kaia. Ehe. Mie tena kama unavyonijua. Kasema jambo hili silikali kimya. Nitamtafuta mpaka nimpate anapokaa. Naisha pajua shoga yangu. Kwa cha msingi na cha mfereji kuandaa tagi au kama tupo wenyewe tunajiweza kumfuata kumkanyagia mpaka mtaani tukachukua vitu vyetu.
We, umemwona wapi?
Yaani hapo sio pa kuuliza tena umembamba wapi shoga yangu. Yaani hapa kujiandaa kwenda utaenda kupajua huko huko.
Ama kweli wa kiboko.
Sijalogwa mimi ninavyokuambia.
Hivi ndo nimeamini.
Yaani endelea kuniamini. Yaani mimi usiniwekee mbamba, yani aina yoyote. Yaani wewe chochote unachokitaka wewe nifuate.
Sio kama vijana wengine hapa kijijini kwetu.
Aya, tuondoke. Ila leo tunaenda kisimani. Unanisaidia kubeba ndoo. Maana unajua hapa yenyewe hata sijielewi, kichwa kinaniuma. Nimechukua tu ndoo imradi nimzuge mama. Sijui unaelewa.
Umeanza haya, nitakusaidia kubeba hiyo ndoo.
Na sio ndoo tu. Na tukirudi nyumbani kuna kazi kibao unaweza unanisaidia. Maana leo hata sijielewi.
Shoga yangu dugu lawama na hiyo mivyombo kweli.
Hasa nisipokuambia nitamwambia nani bwana?
Twende bana, nishachoka.
Hapo watu ndo.
Kwa tunafanya tunaenda sasa hivi au baadaye?
Hayo maamuzi yako. Kama baadaye, kama saizi, kama kesho au kesho kutwa, wewe, ila mimi niko vizuri muda wote.
Suruali kijora.
Chochote unachokijisikia wewe, maana mimi sichagui cha kuvaa kwenye ugomvi. Nachovaa chochote kinanisaidia. Kivaa kijola hata mbele za watu kuvua sio ni hasara kuendelea na ugomvi. Nikivaa suruali ikichanika maisha yanaendelea.
Hapo cha msingi kweli hapo mfanya jambo la kweli kabisa. Pia inabidi tumkanyagie ni maji. Du, maana vitu vangu kwa vinaniuma.
Kama cha msingi cha mfereji sasa hivi. Hapa ninavyokuambia kama una kazi kuna ushaga na katika mazingira yako kwenda kuzurura, basi tumkanyagie na tena tukamkuta mchana huu.
Ah, basi tuondoke.
Poa tuanze.
Kaka, mimi nakuheshimu. Sawa? Sijui unaelewa maana ya heshima. Mimi simtaki mala wako, nataka nguo zangu. Sijui unaelewa? Nataka nguo zangu.
Sasa dada, yani mjitahidi kwanza kuja kwa ustaarabu. Hata maneno mnaongea kwanza ya kistaarabu. Sasa mnapokuja mnajua kabisa hii nyumba ya watu, eh? Na huyu kijana mimi hamnijui vizuri. Mnakuja mnaniparukia tu, oh, kaka, suni na nini? Jamani, jaribuni kuja kwa kistaarabu kwanza.
Wewe ungeweza?
Kwanza hapa hakuna cha ustaarabu. Ukitaka angekuwa anataka ustaarabu kwa hiyo malaya wako uliomficha humo ndani asingechukua vitu vya watu. Upo? Kwa hivyo cha msingi na cha mfereji, toa vitu hapa. Sisi hatuna shida na malaya wako, tunataka vitu vije hapa tuondoke navyo. Tena sasa hivi.
Kwa hiyo shida yenu kubwa nini?
Nguo zetu.
Na siku nyingine ukitaka wanawake, jua kugharamia.
Ujue kuhudumia, sio unachukua unaona tu vitu anavaa ukajua vya kwake, vingine anaiba.
Hujui vinatoka wapi?
Si mnasema shida nguo? Ah, nguo hizi hapo mnaweza mkaondoka.
Alafu mwambie hivi wa malaya wako akome kuiba nguo za watu, ajitafutie mwenyewe vya kwake, asichukue chukue vya watu. Upo?
Dada, umesema shida yako nguo. Nguo nimeshakugia maneno yote yanakuja.
Tunakupa na tahadhari maana leo kaiba kwetu, kesho anaenda kuiba kwingine, anaweza kupata madhara. Sisi tumekuja kistaarabu, hatujaja kwa shari. Siku nyingine anaweza kwenda kwingine akapata madhara zaidi hata ya kwetu sisi tunayoongea hata kwa kutumia mdomo.
Sawa, nashukuru kwa maelekezo yako. Unaweza mkaenda.
Odi. Odi. Nukta.
Nukta, nimefika, nipo nje, nifungulie basi. We mwanaume wewe. We Nukta. Ah. Sasa ndo mambo gani haya jamani, tunafanyana kama watoto wadogo kusimamishana nje hapa? Nifungulie bwana. We Nukta, sinaongea na wewe. Ah. Yaani mtu unanitafuta mwenyewe njoo, afu saa hizi nakuja hapa utaka kunifungulia, ndo mambo gani hayo? We mwanaume. Kwani umepatwa na nini humo ndani? Nifungulie bwana. We Nukta. Mbona tunafanana kama watoto wadogo lakini? Wewe ah. Yaani wanaume wa sasa hivi jamani, hapana. We Nukta.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja akiwa